Info Channel. Subscribe now.
Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Saad Mtambule amefanya ziara ya kutembelea maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo na leo hii ameanza kwa kutembelea kata ya Bunju kwa lengo la kuzungumza na wananchi ili kutatua changamoto zinazowakumba wananchi wa maeneo yaliyopo katika kata hiyo. Akizungumza katika ziara hiyo, Mheshimiwa Mtambule amesema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Sasa mimi niseme ziara ya leo hii nimekuja na viongozi wangu wa mitaa na viongozi wangu wa kata na viongozi wangu wa chama ngazi ya matawi na ngazi ya kata. Tumekuja ikiwa ni sehemu ya kuendelea kuyafahamu wilaya hii ya Kinondoni ambayo ina mtawanyiko mkubwa, ina maeneo ya pembezoni na maeneo ya juu. Na leo tumekuja kutembelea kata hii ya Bunju kuja kuzungumza na wenzetu, lakini kuja kuona changamoto mbalimbali ambazo zinawakuta wananchi, na serikali hii ya Mheshimiwa Samia inaendelea kutafuta suluhu ya kutatua changamoto hizi ambazo ni za wananchi. Na mimi nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri anayofanya. Kwenye maeneo ambayo leo tu tumetembelea kwenye kata hii moja, tumeona kuna pesa zaidi ya shilingi bilioni 1.5 amezitoa za miradi mbalimbali ya maendeleo. Hapa tunaona tuna daraja hili milioni 430 linaenda kujengwa na mkandarasi amepatikana, ameanza kazi Januari mpaka mwezi wa sita anatakiwa awe amekamilisha. Lakini tumeenda tena kwenye shule ya sekondari ile ya Boko Mtambani, kuna madarasa pale 12 yanajengwa, shilingi milioni 600 hivi na kitu zinatumika, 650. Kwa hiyo kuna miradi mingi ambayo ameileta, tunaitekeleza, ameleta fedha nyingi, tunatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo hii hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayotuona sisi ya utekelezaji na kutundua changamoto za wananchi za aina mbalimbali. Lakini toe na wito tena kwa wataalamu ambao wanasimamia hiyo miradi. Tumeona ujenzi wa madarasa pale unaenda vizuri, papo changamoto kidogo, lakini kazi wanayoifanya ni kubwa na ni mzuri. Na bahati inafanywa na mwanamama. Na jana Mheshimiwa Rais, wanawake wote wa Tanzania wamempongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambazo anafanya, na pale tumeona mkuu wa shule mwanamke anafanya kazi nzuri sana pale. Kwa hiyo tuna miradi kama hii, lakini tunaona mradi kama huu ambao unaendelea ulitakiwa umeanza Januari na mwisho mwezi wa sita, lakini spidi yake sio mzuri sana. Kwa hiyo nimewaambia wataalamu wote wa TARURA pamoja na wenzetu wa manispaa kuhakikisha miradi hii wanaisimamia vizuri ili thamani ya pesa iweze kupatikana, iwe miradi kwa ubora na ikamilike kwa wakati, ili kweli changamoto za wananchi hizi ziweze kutatuliwa na waweze kupata huduma. Lakini pia nitoe wito kwa wakandarasi. Nimeona huyo mkandarasi hapa spidi yake hairidhishi, kwa sababu ameanza mwezi Januari mpaka leo tunaona si kazi kubwa ambayo ameifanya, ni kama asilimia 4, asilimia 5 tu hivi ameifanya, na huu ni mwezi wa tatu, na kwa hiyo anabakiwa na siku 90 hivi kufika mwezi wa sita. Kwa hiyo ni miezi mitatu tu iliyobaki, ameshakula miezi miwili na kitu. Kwa hiyo tunataka mkandarasi huyu aongeze spidi ya ujenzi wa daraja, kwa sababu lisipokamilika hilo daraja tuna shida ya watoto wanaoenda shule, na hapo nimeambiwa kuna watoto zaidi ya 50 wameshindwa kwenda shule leo kwenye sekondari ya Boko kwa sababu ya barabara hii haipitiki. Kwa hiyo tunataka akamilishe hiyo kazi kwa haraka tena kwa ubora, ili watoto wanaoenda shule na wakazi wa maeneo haya huko Boko pamoja na tuna gereza letu huko la Boko huko waweze kupita vizuri, wao kama wananchi waweze kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo niseme mkandarasi anayo kazi, na nimetoa maelekezo mkandarasi huyu na meneja wa TARURA, kesho tukutane asubuhi tupate mpango kazi mpya mzuri wa uhakika unaotuhakikishia kwamba hii kazi itaenda kukamilika kwa haraka. Na leo tumekuja kama kuangalia na kusikiliza changamoto, niseme tutarudi tena na tena kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika kwa ubora na inakamilika kwa wakati kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatarajia. Na hizi hela alizoleta lazima sisi wasaidizi wake tufanye hiyo kazi ya kusimamia. Niwashukuru sana viongozi wetu wa kata, viongozi wa mitaa pamoja na Mheshimiwa mbunge kwa jinsi ambavyo wanaendelea kutupia macho maeneo haya. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi wote wa wilaya hii ya Kinondoni, hasa maeneo ya kuanzia Lugalo unakwenda mpaka Bunju. Tuna mvua jana imenyesha, imeleta mafuriko mengi. Maeneo ya basi haya pamekuwa na mafuriko mengi sana.
Nitoe wito tuache ujenzi holela. Ukitaka kujenga upate kibali kutoka kwa manispaa, na tuache maeneo yale ambayo ni mapito ya maji, kwa sababu leo unajenga kipindi kingine cha mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11 mpaka mwezi Januari, huwezi kujua ni lini mvua itakuja, na kwa sababu ni eneo li mkondo wa maji, maji siku yake atakuja tu kupita kwenye eneo hiyo. Kwa hiyo tuhakikishe tunajenga ujenzi ambao ni maeneo yale yaliyoruhusiwa, tuache maeneo ya mikondo na tuache maeneo yale ya ardhi oevu. Lakini pia nitoe wito katika kipindi hiki cha mvua, wananchi wote tuendelee kuwa tahadhari. Tunapoona mvua na eneo fulani hivi maji mengi yanapita, tusilazimishe kupita, tuyaache maji yapite. Yakishapita alafu tuendelee na safari zetu, kwa sababu maisha ni kitu bora kuliko kitu kingine. Maisha haya tumepewa tu mara moja. Sambamba na watoto wetu wa shule, tuhakikishe wazazi pamoja na walimu, mvua zinapokuwa zinanyesha, tunachukua tahadhari kubwa ya watoto wasije wakapita kwenye maeneo yenye maji mengi na maji yale yanayotembea kwa kasi. Ni vizuri mvua imenyesha, maji yanapita, tunasubirisha watoto angalau kwa lisaa moja na nusu, maji yamepita, tuna uhakika huo, tunaruhusu watoto waweze kwenda shule. Kwa hiyo niombe sana viongozi na wananchi wote kwa ujumla tuhakikishe tunachukua tahadhari katika kipindi hiki cha mvua, kwa sababu tunathamini na tunahakikisha kwamba wananchi wetu wanaendelea kuwa salama kwa kuhakikisha miradi hii inatekelezwa vizuri. Nawashukuru.
Shukrani sana mheshimiwa.
Hivi kwa primary, elimu ile ya msingi darasa la 7, wilaya yetu ya Kinondoni inafanya vizuri sana na tunaendelea kusimamia hivyo. Tumezungumza na walimu na afisa elimu na timu yake yote kwamba waendelee kushikilia nafasi hiyo hiyo ya kwanza. Tuna changamoto kwenye elimu ya sekondari na nimezungumza na wakuu wa shule wote kwamba hatutaki zero hata kidogo. Mtoto hawezi kusoma darasa la kuanzia form 1 mpaka form 4 alafu akaenda akapata zero. Tuna imani kubwa na walimu na tunajua wana uwezo huo. Kwa hiyo tunawasisitiza watengeneze discipline ya walimu wao wenyewe ya muda na kufundisha. Fundisha, hakikisha anamaliza syllabus, anamaliza syllabus pamoja na watoto. Sio anamaliza syllabus peke yake. Kwa hiyo watengeneze discipline ya walimu, wawe na nidhamu ya kwao wenyewe, na katika ile hatuna mashaka kwa sababu wengi wana discipline, ni wachache tu, wawili watatu. Kwa hiyo wajirekebishe wao wenyewe kuwa na discipline, lakini watengeneze discipline ya watoto, waweke juhudi na wasimamie watoto na washirikishe wazazi kuhakikisha kwamba yale mtoto anayopaswa kufanya waweze kuyafanya, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha mtoto anafika shule na mtoto anapewa chakula pale shule, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya shule watoto hawapewi chakula. Kwa hiyo ni wajibu wa mzazi kuhakikisha mtoto anapewa chakula, na mzazi yoyote asiyepeleka chakula shule au kutoa fedha zile kidogo kadiri ambavyo shule fulani wamekubaliana na ambao ni unasimamizi wa wazazi wenyewe, tutachukua hatua dhidi yao. Kwa hiyo wazazi wote wahakikishe mtoto anaenda shule, watoto wanapewa chakula na anafuatilia mwenendo wa mwanafunzi wa mtoto wake kwamba mtoto kule anasoma, mtoto kuna jitihada anayofanya. Kama mtoto anaona haendi vizuri, aende akazungumza na wazazi. Lakini pia nimezungumza sambamba na hiyo performance ya watoto ni wazazi kufuatilia nyendo za watoto. Tuna mambo mengi sasa hivi tunayaona ya ukatili wa kijinsia wanafanyiwa watoto wadogo na wanafanyiwa na wazazi, wanafanyiwa maeneo popote pale watoto hao. Kwa hiyo tunasisitizana wazazi wafuatilie nyenendo za watoto, na wakibaini kwamba mtoto huyu anafanyiwa vitu ambavyo ni vibaya, tuchukue hatua. Serikali ipo, tuna vituo vya polisi kila sehemu, tutoe taarifa kwa haraka ili wale wanaofanya masuala ya ukatili wa kijinsia kwa watoto, iwe ulawiti, ubakaji, haya yote sisi yanatuhusu. Tuchukue hatua kwa haraka ili watoto wawe salama. Kwa hiyo niombe sana kila mmoja awe mlinzi wa haki ya mtoto, na ni wajibu wetu kama wazazi kuhakikisha mtoto anakuwa salama zaidi.
Kwa upande wake Christopher Musiba ambaye ni mhandisi wa TARURA wilaya ya Kinondoni amesema ujenzi wa mradi wa daraja na barabara inayounganisha wakazi wa eneo la Boko Mtambani na maeneo mengine ya Bunju tayari umeanza tangu mwezi Januari na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni.
Jina naitwa Engineer Christopher Musiba, mhandisi wa TARURA Kinondoni. Kama mnavyoona mradi wetu ni wa box culvert midomo miwili, na maana kutakuwa kuna mdomo wa kwanza na wa pili. Kina chetu kutoka chini ndani kwa ndani inamaanisha tutakuwa tuna mita 3.5, tofauti na lile la awali ambalo lilikuwa lina mita 1.8. Kwa hiyo tumeliongezea urefu kidogo. Ile adha ambayo maji yalikuwa yanasababisha kupita juu kidogo yalikuwa yanapita chini. Alafu na upana tuna mita 5. Kwa hiyo midomo yote itakuwa na mita 5 ambayo ni jumla inakuwa kama mita 11 tukijumlisha. Lakini wing zetu zitakuwa na mita kama 16.
Kwa upana. Kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kuchukua maji vizuri bila kuleta adha nyingine. Na mradi wetu tunategemea kumaliza mwezi wa 6 mwaka huu, kwa mwaka wa fedha 22/23. Ndio. Kwa scope ilivyokaa, lengo kubwa lilikuwa ni daraja, kwa sababu mwanzo wananchi wa huko walikuwa wanalalamikia daraja. Nadhani hata nyinyi mnaelewa kwamba kabla mvua ikawa zikinyesha mnashindwa kupita vizuri. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni daraja zuri ambalo litawafanyisha mvua ikinyesha mpite muendelee shughuli zenu. Lakini pamoja na daraja tunaitengeneza nini na barabara kwa kiwango cha gravel ambayo tunasema ni changarawe.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.